Just want it.
Yes, bana, inakuaje? Huyu hapa ni West Lock City, so many people call me Drama Boy, kama kawa kama dawa. So ni kitambo sana tumekuwa tuko pamoja hivi, lakini sasa tumeweza kujoin tena, ama vipi? Mwaka 2022 huu umekuwa ni mwaka wa uchaguzi mkuu ndani ya chama cha CCM. E bana, mimi kitambo hicho nilikuwa namsikia Juma, najiuliza Juma ni nani? Anafanya nini na anakaa wapi? Leo nimepata fursa kukaa naye na kuzungumza naye hapa, tunazungumza naye. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunahitaji tuweze kujifunza kupitia yeye kwanza. E bana, inakuwaje?
Salama, vipi hali?
Ya freshi. Wewe ndo Juma?
Kabisa, ndo mimi Juma Kapera Omari.
Okay. Juma Kapera Omari ni nani kwanza?
Juma Kapera Omari ni kijana wa Kitanzania anayetokana na mlengo wa chama cha kisiasa cha Chama cha Mapinduzi.
Okay. Sura yako ikiwa nikitazama naona kama mkorofi mkorofi vile, nimesikia wewe ni mgomvi. Hivyo ni ukweli?
Kwa kweli mimi sio mkorofi, ila mimi ni mtu ambaye mwenye kulinda maslahi mapana ya watu ninaoongoza.
Okay, sawa. Juma Kapera ni mgombea pia, ni mgombea anagombea nafasi ya mwenyekiti kata. Sasa sisi tukikupa mwenyekiti utatufanyia nini?
Kwa sababu kimsingi najieleza wazi, nafasi ninayogombea ni nafasi ya mwenyekiti wa vijana wa kata ya Mwananyamala. Kwa hiyo nikipata nafasi hiyo kuwa mwenyekiti wa vijana wa kata Mwananyamala, shabaha yangu kubwa haswa ni kujaribu kuwaweka vijana wote sawa na kuweza kuwapambania kwa la usiku na la mchana, ndugu mwandishi.
Okay, kutupambania la usiku na la mchana. Okay. Sasa kikawaida sisi kikawaida huwaga watu wengi wanajiuliza Juma Kapera umeshatufanyia nini labda ambacho kinatushawishi sisi tukupe kula wewe?
Kwa kweli nimefanya mengi sana, kwa sababu kimsingi haswa katika uongozi, nafasi ninayogombea siendi kujifunza, ninakwenda kuendeleza kazi nilokuwa nimeifanya. Nimekuwa katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana kwenye tawi letu la Kambangwa ambalo ni miongoni mwa viunga vya kata ya Mwananyamala. Kupitia nafasi hiyo nimekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya tawi. Pia kupitia nafasi hiyo nimekuwa mjumbe wa baraza la kata ya vijana ya Mwananyamala. Kwa hiyo katika kipindi changu cha uongozi wa vijana wa tawi nimefanya mengi sana kuunganisha vijana kuwa kitu kimoja na kuweza kuhamasisha masala mbalimbali ya kimaendeleo katika jamii zetu ambazo tunazotoka sisi vijana wa kata ya Mwananyamala. Kwa hiyo nafasi hii nikipewa kuwa mwenyekiti wa vijana wa kata Mwananyamala, nitaenda kuendeleza, siendi kujifunza, ninakwenda kuendeleza yale mema na mazuri ambayo nimeyafanya kwa kipindi chote.
Okay. Kwanza kabisa kikawaida kile kwa Mtanzania yoyote ukimwambia niko Mwananyamala kwa ni sehemu ambayo ni inajulikana sana. Kwa hiyo wewe kwanza tambua kwamba unagombea kwenye sehemu ambayo ni kubwa.
Kabisa.
Yaani ni kubwa na nafasi unagombea ni kubwa. Hasa kwa hivi na ukitazama kwamba vijana wengi hapa unakuta kuna wanamichezo na kuna wasanii, kuna wafanya biashara. Utaweza vipi kuwahandle hawa wote na ukawatengenezea fursa kama hawa wana michezo wakaendeleza vipaji vyao vya michezo, mpira, waigizaji pia, wanamuziki, wafanya biashara, unawezaje ukawasaidia?
Kwa kweli ukizungumzia masuala ya burudani, tasnia ya burudani tasnia ambayo ni kubwa na pana sana kwa namna yake, na mimi ni miongoni pia mwa wadau wakubwa wa tasnia hiyo ya burudani. Ukizungumzia masuala ya mchezo, masuala ya michezo, naamini ukitaja majina matano ya watu wanaohusika na masuala ya michezo kwenye kata yetu ya Mwananyamala, basi huwezi kuacha kutaja jina la Juma Kapera. Mimi nimekuwa mdau wa masuala ya michezo kwa kucheza mpira na pia kwa kuweza kufanya mashindano mbalimbali ya michezo, kwa sababu nimeandaa mashindano mengi sana. Nimeandaa mabonanza makubwa makubwa na bonanza madogo madogo yenye lengo na nia ya kuweza kukuza kipato cha kijana mmoja mmoja katika tasnia hiyo ya michezo. Na lakini ndugu mwandishi lako uliniuliza kwamba endapo nikipata nitawezaje kuwasaidia vijana hao katika tasnia hiyo ya burudani. Nina mipango mingi mikakati, nimejipanga, wakati ukifika nitaweza kuika bayana mipango yangu. Kwa hiyo naomba niseme tu itoshe kutamka hayo, ndugu mwandishi.
Okay, bana amesema kwamba amejipanga, lakini pia kwa sasa hawezi akayatamka wakati huu. Kuna vitu vingi lakini amevipanga kwa ajili yetu sisi vijana, ama vipi? Kwanza hongera sana. Wewe mtaa wako umehifadhi wasanii wengi sana na unafanya biashara wakubwa.
Kabisa kabisa. Katika mtaa wa Kambangwa ni kitovu cha burudani Kambangwa. Kambangwa tuna watu wa aina mbalimbali wanaotokana tasnia ya burudani. Ukiangalia mtaa wetu wa Kambangwa umekuwa na maskani ya Bongo Movie ambao ni watu ambao niko nao karibu haswa wanahusika na masala hayo ya Bongo Movie, na pia masuala ya michezo. Kambangwa pia ni nyumbani kwenye michezo. Lakini muda huu ninakwenda kuomba nafasi ya vijana wa kata Mwananyamala. Nikipata nafasi hiyo sitokwenda kuzungumzia maendeleo ya mtaa wa Kambangwa tu, ninakwenda kuzungumzia matatizo na maendeleo yote ya vijana wa kata ya Mwananyamala. Kwa hiyo kupitia mahusiano yangu bora kati ya Bongo Movie walio katika mtaa wangu, mahusiano yangu bora na watu mbalimbali wa masuala ya michezo walio ndani ya mtaa wa Kambangwa na nje ya mtaa wa Kambangwa ambao nina mahusiano nao bora, itakuwa ni fursa nzuri zaidi kuweza kuwa chain moja kati yangu mimi na vijana wote wa kata ya Mwananyamala. Nitakwenda kuwaunganisha na kuweza kuwapatia fursa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya michezo.
Okay, ebana, huyu hapa ni West Rock City, so many people call me Drama Boy Mtumbadi, na hii hapa ni West TV Pro. So tunampa ndugu yetu fursa ya kuweza kuomba kula. Sasa hemu waombe kula, wapiga kula wako.
Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini pia nipende kukishukuru chama changu cha Mapinduzi CCM kupitia Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Kata Mwananyamala, na jina langu limeweza kurudi. Nashukuru sana kwa kurudishwa jina langu na kupitia kikao cha halmashauri kuu ya CCM ya wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo nipende kutumia fursa hii adimu na adhimu kuwaomba ndugu wajumbe wa Umoja wa Vijana wa CCM wa Kata Mwananyamala kwa kuwaomba kunipatia kura zao za ndio siku itakapofika ya tarehe 28 mwezi huu wa 7 katika uwanja wa Vijana Social Hall uliopo katika tawi la Nkrumah. Nipende kutumia fursa hii kuiomba mtaa wangu ninaotoka wa Kambangwa kuomba kura za ndio kwangu, mtaa wa Msisiri B kuomba kura za ndio, mtaa wa Msisiri A naombeni kura za ndio kwangu, mtaa wa Kwakopa naombeni kura za ndio, mtaa wa Balozi Msolomi naombeni kura za ndio, mtaa wa Bwawani naombeni mnipatie kura za ndio.
Okay, yes, ebana, huyu hapa ni West Rock City, so many people call me Drama Boy, na ndo tumefika mwisho hivi. Na mimi kwa niaba ya kwangu mimi West Rock City napenda nimwombee pia ndugu yangu Juma Kapera kula, manake naona kabisa amedeserve, au vipi? Wewe mwenyewe unatazama nafikiri umesikiliza na umeelewa na unajua kabisa yani mtu ambaye ana nia waga unamuona kabisa. So tuwe pamoja kwa next, usisahau kusubscribe na kucomment kwenye channel yetu ya West TV Pro. Ebana, bye bye.
Kuna sehemu tulikosea turudie labda.
I just wanna